Usisahau kusubscribe Ngwenje TV na kutufollow katika Instagram yetu Ngwenje TV, lakini katika Twitter Ngwenje TV 1.
Kwa hiyo so far mpaka tunapozungumza hatuna kesi yeyote ndani ya mkoa wa Morogoro ya kuwepo kwa tatizo hili. Lakini sasa tatizo limeanza, watu wanaanza, ukishasikia kichwa kinaumauma sana, sasa jamani ni yenyewe. Hata ukienda ukaanzia kwanza napiga kachafya kidogo, haya lazima upimwe kwa uangalifu wa hali ya juu. Sasa watu wakiona hapa mtu anaumwa kichwa anapiga chafya, ndio anakimbilia kwamba tayari bana, hapa kuna tayari kesi. Sasa wale makanjanja wa habari hawa si salama kwetu, wote tukemee, tusiwe na wasemaji wa jambo hili kila mahala, kila mtu ni hodari, kila mtu ni kiongozi katika hili. Hapana, nataka niwaambie kuna utaratibu serikali umeweka ili tusiwachanganye tu wananchi. Nani aripoti juu ya hili katika level yetu ya mkoa? Likitokea, atakayefanya kazi hiyo kwa kushirikiana na wenzake wa wilaya ni Dokta mkuu wa mkoa. Atafanya hiyo kazi, watachukua sample, watapeleka kule maabara. Maabara wakisha confirm, daktari mkuu wa serikali atapeleka Wizara ya Afya. Sasa hairuhusiwi kufunga shule kwa avoid mkusanyiko huo, lakini watu wengine kama unavyosema walimu na tuition wanaanza kuwakusanya watoto wale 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 wale, mkusanyiko ni ule ule tuliokuwepo, wewe unaendelea sasa kukusanya tena. Hiyo hairuhusiwi, na naomba kwa kupitia vyombo vya habari vitangaze, hatutasita kuchukua hatua kwa mwalimu yeyote anayeruhusu tena kuendelea kukutanisha watoto. Wazazi, tufanye wajibu wetu. Maana ya kufunga shule ni watoto wapumzike nyumbani.
Akishathibitika hana corona, yule anaondolewa, anakuwa ni mgonjwa wa kawaida. Kwa wale wagonjwa ninavyoongea sasa hivi, hali zao zimekuwa vizuri na wameondoka jana, na hata wangekuwepo hospitalini tusingewatreat kama wagonjwa wa corona. Kwa hiyo hali ya kuwatreat kama wagonjwa wa corona imeshaondoka. Sisi kazi yetu ni kupeleka vipimo vithibitishwe. Nisingependa sana nisikie kama alivyosema mkuu wa mkoa, ndani ya mkoa mtu yote ametoa taarifa za uwepo wa corona. Lakini cha msingi zaidi, mimi najua tukichukua tahadhari, kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja kwa nafasi yake akazingatia kanuni za afya. Wewe ukiona una dalili za homa, unakohoa, hata kama ni mafua ya kawaida, sio vizuri umwambukize mwenzako. Unaweza ukaanza kujitenga wewe mwenyewe, kuepusha ile hali kusambaa.